Kutoa na kusaidia wahitaji inahitaji nguvu ya Mungu, inahitaji utii. Saa ingine unajinyima, unafanya, na ukifanya kweli Mungu anatenda. Nadhani kuna wengine huku mshaisikiaga miujiza. Miujiza, nimepokea hela kwenye akaunti nini. Nani amesikia miujiza kama hiyo? Anyoshe mikono. Mmesikia? Imeshawahi kutokea? Wangapi mwatokea? Mmoja, wawili. Sasa ukiwa karibu na Mungu au ukimpenda Mungu, hivyo vitu vipo. Na mimi mwaka huu 2025 vimenitokea. Bwana Yesu asifiwe. Na vimenitokea kwa sababu si kwa sababu ni mtakatifu. Hapana, mimi ni binadamu kama nyinyi, lakini nampenda Mungu. Kwa hiyo nataka kuwatia moyo, mpendeni Mungu, msaidie mwenzako pale unapoona na uhitaji wewe unacho, share naye, kula naye. Hivi mshaitembelea nyumba ambazo kuna watu wengi wanaendaga kula? Zile nyumba haziishiwagi vyakula. Uongo kweli? Kwa hiyo unachokipanda ndicho utakivuna. Kwa hiyo mwaka 2026 ninawatia moyo kila mmoja hapa kuna kitu unakipokea. Na unapopokea kile kitu basi mkumbuke na mwenzako. Tukifanya hivyo tutaweza kuifanya Tanzania iwe nchi nzuri sana. Kwa sababu kila mmoja tufikirie, kila mmoja angekuwa anafanya hivi vitu, nadhani kusingekuwa kuna watu njiani wanaomba msaada, si ndio? Lakini naombeni sana, mniombee sana. Jina langu naitwa Eric, kwa ambao wanijui, mimi nahitaji maombi yenu tu. Mengine yote Mungu atayafanya, kwa sababu Mungu anahitaji binadamu kutimiliza mambo yake hapa duniani. Bila hao binadamu, hata Mungu atake nini hawezi kushuka akafanya hivyo vitu. Anakuhitaji wewe, ananihitaji mimi kutimiliza hivi vitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mfano leo hii ningekuwa kaidi nikasema sitaki nionane na hawa watu, hiki kitu kisingefanyika hata kama Mungu angetaka kukifanya, si ndio? Kwa hiyo waombeeni sana watu ambao wanajitoa katika jamii, waombeeni afya njema, waombeeni biashara zao, kwa sababu kupitia biashara zao ndivyo wanapata uchumi mzuri na kuwakumbuka na kuwabariki na nyinyi zaidi. Leo jina moja limetajwa sana, Dr. Reginald Mengi. Reginald Mengi alikuwa rafiki yangu sana. Alikuwa ananikaribisha mpaka ofisini kwake, tunakaa, tunaongea. Ni mmoja ya vijana ambao nimebahatika sana kuwa naye karibu. Sasa tunahitaji wakina Mengi zaidi. Mengi aliacha pengo kubwa. Kwa hiyo maombi yenu ndiyo yataweza kunyanyua wakina Mengi zaidi ambao watakuwa wanaandaa hivi vitu na maisha yenu kubadilika. Natamani kila mmoja katika ukumbi huu maisha yake yabadilike. Kila mmoja awe na biashara yake. Kila mmoja asilale bila chakula. Huko mbeleni Mungu akijalia, labda kila Ijumaa tutakuwa tunafanya kitu kikubwa. Lakini ili tufikie huko lazima tuombee hivi vitu. Lazima tuombee watu ambao wanajitoa kwenye jamii, awe ni Muislamu awe ni Mkristo, kwa dua yako, kwa lugha yako, muombee na mtie moyo. Amen. Shughuli hii kuna wengi wameungana na mimi. Ningependa sana kuwashukuru wachache ambao niliwaeleza kwamba nataka kufanya hiki kitu.
Wamejitoa, vijana wangu wamejitoa, lakini yote tukasema tunataka kuwahudumia wahitaji, tujitoe kwa ajili yenu. Kwa hiyo nashukuru sana kwa watu ambao mmeniunga nami, ambao mpo nyuma yangu. Kuna Francesca, kuna Beatrice, kuna MC, kuna Mudi, kuna Isaac. Naomba tuwapigie makofi tafadhali. Lakini wengine wamepambana sana kupata usafiri na kuwafikisha hapa. Lakini wengine watumishi wametokea mbali, masaa 13 wako barabarani kwa ajili ya siku ya leo. Kwa hiyo naomba mtapoenda nyumbani na kufanya maombi yenu, muombee na mambo yao pia yafunguke, yafanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Mimi nawapenda sana, Mungu awabariki.